Yes, Bwana Yusuf Juma, najua kuna mambo mengi ya kuzungumzia leo.
Ndio Bwana Gidi. Kabisa.
Rais anahutubia taifa, alafu pia jana waliua simba. Kuna mfumo mpya wa 844 imeangaziwa pale. Wetangula pia nasikia anazindua presidential, yes, on Saturday.
Azma yake kuwania urais.
Hebu tuanze na hii mambo ya simba. Kwa nini KWS waliua simba jameni?
Gidi, hapa kuna masuala mawili ambayo tunafaa kama Wakenya vile vile tukizungumzia jambo tuwe reasonable kidogo. Because mimi nataka uimagine scenarios mbili. Moja ni hiyo ya simba kuuawa, which was very unfortunate. Lakini ya pili, je, iwapo wao maafisa wangechukua hiyo hatua alafu simba awaue watu tuseme wawili ama mmoja, reaction ingekuwa gani? Bado ingekuwa moja hiyo ya kuishtumu KWS. Kwa hivyo kulingana na hali na wanavyoeleza KWS ni kwamba kutokana na watu ama idadi ya watu waliojitokeza, kelele ambazo labda zilimgutusha yule simba, ilibidi basi waweze kumuua.
Lakini sinasikia walikuwa wameshamdunga ile dawa ya kulala na wakangojea lisaa mzima, simba akaamka tena.
Inasemekana hivyo.
Yes, kulingana na ripoti ambazo tuwasoma walikuwa washamdunga hapo awali akalala. Sasa sijui kwa nini walingojea huo muda wote lisaa moja kabla umuondoe pale.
Mi ndasema ni uzembe, Gidi, kwa sababu hiyo habari tulipokea karibu masaa 4. Hasa wangechukua hatua kwa mapema na waende wako prepared, wame tranquilize mnyama akilala pale, wamchukua wampeleke katika mbuga. So I think it was just a waste of time.
Na kwa nini hawa wanyama ama huyu hawa simba wanaondoka pale kwenye park kila uchao? Hii si mara ya kwanza, in fact ni ripoti ya tatu. Bwana Yusuf ume
Nilikuwa nasikiza maafisa wa KWS pale Bwana Gidi wakijaribu kujibu hilo swali la mbona kuna hivi visa vya simba kutoka katika mbuga ya kitaifa, na wanasema kuna miradi ya ujenzi wa miundo msingi inayofanyika kama SGR na Southern Bypass ambayo imevuruga mkondo, na vile vile wanasema kuna ile live wire ya umeme. Wakati mwingine alikuwa anasema hiyo nyaya zinaguzwa kuona kama simba wanaguza kuona kama ina electric current, na wanapopata kwamba hakuna umeme basi wanaruka upande wa pili na kutoka. Naam. Sasa mostly alikuwa anasema ni actually shughuli ambazo zinatekelezwa na binadamu ndizo zinazopelekea simba kutoka katika hiyo mbuga ya kitaifa.
Kwa hivyo huenda labda hata hivi karibuni hatutakuwa na wanyama ikiwa tumeanza kuingia makao yao.
Gidi, it is very worrying. Unajua mimi naenda pale kila wiki. Nikiangalia kwanza SGR inapitia pale, kuna mjengo wa hii Southern Bypass imeinterfere very much na wanyama pale. Na ukiangalia hivi karibuni vile tunasema tunajivunia sana ati mbuga yenyewe ambayo iko Nairobi, the only one in a city. Hasa itakuwa ni mambo ya ajabu sana. Na nafikiri sisi kama Wakenya kuangazia heritage yetu ni muhimu sana. But kama wenye serikali wataamua tuendelee kupoteza hiyo hadhi yetu, then who are we now?
Okay, haya basi, I wish Simba wangeweza kuzungumza.
Waseme.
Ningeita mmoja wao hapa azungumze. Atueleze mambo yao. Haya.